Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Huu ni utumishi tunaouhitaji.
Kazi iendelee.
Naam.
Iendelee kweli kweli.
Mimi nikawa na staafu 2016. Kwa hiyo nikastaafu na daraja ambalo kama nisingeshushwa haikuwa ni staafu na ile. Basi kwa shingo upande nikawa nasikitika kwamba serikali nimeitumikia nikiwa bado binti mdogo, nimezeekea humo kazini. Basi naendelea tu kufuata tendo cha katibu mkuu utumishi, yani kuweza kutoa tamko lile kwamba turudishiwe vyeo vyetu, alafu kama mimi hapa binafsi kwamba nilipiwe michango yangu ambayo ingefidiwa daraja ambalo ningestahili. Yani ni kitendo ambacho kilinifurahisha sana, kilinipa faraja. Mimi nilikuwa nimekata tamaa kwa sababu kiliongezea juu ya ile amri ya mahakama, nikaona kama yani ni kitu kama meweka simenti sasa. Kwa hiyo nikaanza kufuatilia. Mwezi wa 6 mkurugenzi akawa amenilipia, ndio hii hati hii, akawa amenilipia hiyo hela imeenda kule. Kwa hiyo sasa imekuwa sasa ni ufuatiliaji wa huko kwenye mifuko. Yaani niliweza hata kutunga nyimbo kwa sababu hili jambo mimi nilipeleka kiroho. Kwa nilivyoliona, niliona kikawaida tu lilikuwa linatosha kufa. Hivi sikudanganya ninavyosema kwamba nilikuwa napata 28,000 nipo Dar es Salaam na nimejisajili katika masomo. Kwa hiyo sasa mpaka kuwa mzima nikasema ni Bwana. Mwaka ule nilinyang'anywa cheo nilichotumikia, hata hivyo nimefika leo ni Bwana. Bwana wangu Yesu mwema sana, Bwana wangu Yesu ana huruma.
Lakini pale ambapo sisi tunashindwa kuwahudumia watumishi wenzetu, kutatua kero zao na matatizo yao, mtu akishakuwa na frustration zile akienda kule, na yeye ataendelea na kuwa na frustration vile vile. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwahudumia watumishi wenzetu, kutatua matatizo yao, kutatua kero zao, ili waweze kufanya kazi kwa moyo na hivyo kuwasaidia wale wanaohudumia pia waweze kuwahudumia wananchi vizuri zaidi.
Kazi iendelee.